Timu ya Dar Young African ilikuwa inajua imepewa jukumu la kuiwakilisha taifa. Walicheza kama timu na walicheza kama Dar Young African, lakini walicheza kama Watanzania ambao wanatakiwa kwenda kulitetea taifa lao kwa hali na mali, kwa jasho na damu, na hakika wamefanya hivyo. Wengi walisema Yanga itaishia hapo, na wengi wakasema wameenda kucheza na timu ambayo nyumbani waga haifungwi, lakini Dar Young African, timu ya Tanzania, imevunja mwiko na imeshinda. Lakini sio tu kushinda, imeonyesha kiwango cha juu zaidi.
Na kuna jambo moja ambalo nataka nikuulize. Yanga kwa kipindi cha nyuma walipitia changamoto nyingi sana mpaka wamefikia hapa. Nini ushauri kwa watani wenu? Maana inaonekana Yanga kufika hapa sio jambo la siku moja. Inaonekana Yanga ilikuwa na bakuli, watu mlichangishana hela na vitu kama hivyo. Nini ushauri kwa wapinzani wenu Simba?
Actually si Simba tu, hata kwa serikali. Kitu chochote ili kiwe bora kinahitaji investment, kinahitaji uwekezaji, na kwa kweli uwekezaji lakini na uongozi madhubuti. Kwanza kabisa tunamshukuru GSM, amefanya kazi kubwa sana, amewekeza kwenye Dar Young African, lakini vile vile amefanya wachezaji wa Dar Young African wawe very comfortable. Huwezi ukasikia leo wachezaji wa Yanga wanalia njaa, huwezi ukasikia hilo jambo, lakini amewekeza katika kuwa na kocha na benchi la ufundi linalojua majukumu yake, linalojua lifanye nini wakati gani na kwa namna ipi. Lakini pia imetengenezwa timu like wanaishi kama familia, yaani aliye ndani akicheza akitoka hakasiriki, na aliyekuwa nje akitoka anajiona na jukumu sawa. Yaani aliye nje anajiona ni first 11, aliye ndani anajiona yeye ni sub. Kwa hiyo hii ni msingi mzuri sana wa kocha Nabi ambao ameuweka kwamba na hii spirit ni kama ya Guardiola kwamba aliye ndani anaona kabisa anapowajibika kutoka nje atatoka kwa ajili ya maslahi ya timu kushinda. Aliye nje akiingia ndani anaona kabisa anaingia ndani kwamba mimi jukumu langu ni kwenda kushinda, sio kwamba mimi nimekaa nje kwa sababu siwezi. Hapana, nimekaa nje na walio ndani wote tuna kiwango kimoja. Sasa hivi focus ya Yanga ni kwenye fainali, kwenye kushinda fainali. Imeonyesha ina uwezo wa kushinda ugenini na kushinda nyumbani. Sasa tusilewe sifa, tu focus kama kawaida yetu. Ile ile spirit ya Nabi aliyosema sisi fainali ya nusu fainali ile ya nyumbani tumeifuta, tunaenda kupambana zaidi. Kwa naamini watafanya vizuri, na kikubwa niwaambie mashabiki wapenzi wa Yanga wajitokeze na maua mengi sana. Timu inahitaji heshima, timu inahitaji kupewa maua yao, timu inahitaji kulakiwa, kupewa heshima kama ambavyo wao wametupa heshima, lakini na kujiandaa vyema, kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya mchezo unaofuata fainali ya kwanza hiyo tarehe 28. Lakini kikubwa nimpongeze injinia rais wetu, niwapongeze watoto wadogo wale wasemaji Ali Kamwe na mwenzake Privo, wameweza kufanya Yanga kuwa ya kidigitali na wanapata sapoti ya wazee. Lakini nimpongeze rafiki yangu Haji Manara, amekaa nje na mambo yamekuwa vizuri, yanaendelea, hakukomolewa, si umenielewa? Kapewa adhabu, ametulia, lakini bado ana spirit ya kuipa morali Dar Yanga Afrika. Lakini washukuru wa Tanzania wote na niwashukuru watani zetu, hata kutuombea mabaya ilitufanya sisi tuongeze nguvu. Sasa tu mimi ninachowaomba watuambie, huyo tunaenda kukutana naye fainali ana hadhi gani? Ya Namungo, ya wao, ya Ruvu. Kwa hiyo watupe tu, sisi wote tunapokea. Asante.
Asante.